Subscribe Romance and Marriage E ujifunze.
Jamaa anaitwa Manyanya, ni asubuhi tu weekend, ameamka, anashangaa kumwona mke wake anavaa viatu na kuondoka, na leo ndio siku ambayo wote wako nyumbani, siku ambayo mzee haendi kazini. Anamuuliza mke wake Violet, unaenda wapi na leo ni siku ya weekend?
Wife, unajua kabisa kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa wote tuko busy kazini na Jumapili tunaenda church. The only day we should spend together ni leo Jumamosi, na unatoka. Au umesahau kama sisi ni wanandoa? Wife, sisi ni wanandoa. This is marriage. We should be together.
Mke wake anamwambia yeye yuko busy.
Tutapumzika sana. Yaani huoni hii chance ambayo hatujapata mtoto kwa sasa hivi tuanze sasa kutafuta hela? Eh? Wewe unahisi tu mimi naenda kwenye vikundi basi tu ni vikundi tu vya kawaida? No, ni vikundi vya connection. Yaani kule nakutana na mama wajasiriamali wanakuwa na madili tofauti tofauti, najuana na watu tofauti tofauti. Ndivyo unavyozidi kupata hela. Au wewe unahisi huu mshahara tunaopata mwisho wa mwezi unatutosha? Sweetheart.
Ubize kupita kiasi ni moja ya mambo ambayo yanaharibu kabisa mahusiano ya wanandoa. Hii ni Romance and Marriage. Mimi ni Hassani Yusuf. Sasa kuna madhara gani ya wanandoa kuwa bize? Mambo gani ambayo yanatokea na yanaleta athari kwa wanandoa? Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe Romance and Marriage. Wanandoa wanapokuwa bize kupita kiasi, moja ya madhara yanayopatikana ni kupungua kwa mawasiliano. Mawasiliano ni msingi wa uhusiano imara. Wanandoa wanapokuwa na shughuli nyingi kupitiliza, ni rahisi kwa mazungumzo ya kila siku kupunguzwa au kutoweka kabisa. Kutokuwepo kwa mazungumzo ya kina yanaweza kuleta ukosefu wa kuelewana na matatizo ya kihisia kwa pande zote mbili. Jambo lingine ni kuongezeka kwa msongo na uchovu. Wakati wanandoa wanapokuwa na ratiba nyingi za kazi nzito, ni rahisi kuwa na msongo wa mawazo na uchovu. Hii inaweza kusababisha hasira, kukosa subira na hata kupoteza nguvu za kimahusiano. Uchovu wa kimwili na kiakili unaweza kufanya wanandoa kutokuwa na uwezo wa kutoa upendo wa kutosha na kutunza uhusiano wao pamoja na kuliendea vizuri tendo la ndoa. Jambo lingine ni kuhusiana na familia na watoto. Wakati wanandoa wanapokuwa bize kupitiliza, wanashindwa kutoa muda wa kutosha kwa familia, kwa watoto. Watoto wanahitaji umakini na upendo kutoka kwa wazazi wao. Uhusiano wa wanandoa unahitaji ushirikiano wa mawasiliano na kujitolea kwa pamoja. Wakati wanandoa wanapokuwa bize kupitiliza, ni muhimu kuhakikisha kwamba wanachukua hatua ya kulinda uhusiano wao kwa kutoa kipaumbele kwa muda wa kuwa pamoja na kuboresha ustawi wa kihisia. Kudumisha mahusiano bora kunahitaji usawa kati ya kazi, familia na wakati wa kujitunza. Muda wa kutosha wa kuwa na mwenzi wako ni muhimu kwa uhusiano wa wanandoa endelevu na wa furaha.
Subscribe Romance and Marriage E